Basi mimi naanza na challenge yetu, naanza na mimi leo.
Mwenyewe.
Good.
Yeah, naanza na mimi mwenyewe.
Sema leo ulipoamkia hapo hapo ulale, endelea.
Mimi sijawahi kuona ise.
Okay, so swali langu linasema hivi, msanii gani ambaye aliwahi kujiteka kumbe ilikuwa ni promo ya nyimbo? Sasa mimi mtu akisoma unauliza wenzako, wenzako ndio wanasema, right? This is how we're gonna do it.
Ah, okay.
Yeah, kwa hiyo unasoma mwenzako wengine tunajibu.
Sawa.
Kwa hiyo sasa mimi nauliza msanii gani ambaye aliwahi kujiteka kumbe ilikuwa ni promo ya nyimbo?
Nani si ndo nahisi sasa nikaenda naye.
Clinton, ukishindwa hilo nitaumia sana. Castro, ukishindwa hilo nitaumia sana. Ni msanii gani ambaye aliwahi kujiteka kumbe ilikuwa ni promotion ya nyimbo yake ambayo ilikuwa inaitwa Tatu?
Kama
Tatu. Alikuwa Ben Paul.
Nimewadadavulia. Secha anaweza kujibu hili swali, you guys. Oh my God.
ah.
That's Ben Paul, nakumbuka.
Nikwambia kitu kimoja, hilo swali kwa Seche ilikuwa ni rahisi kwa nini? Kwa sababu Seche mmoja kati ya wasanii ambao alikuwa ndoto yake kuwa nayo kwenye mahusiano kati ya ushikaji wake alikuwa ni Ben Paul. Kwa hiyo alikuwa anamfuatilia kwa kiasi kikubwa sana.
Ah!
Ben
Secha sijawahi.
Yes,
Paul amewahi
Hey!
ndio maana kitu ambacho
kujiteka?
Ben Paul amewahi kujiteka, kama
ilikuwa ni rahisi kwake.
No.
mnakumbuka kuna ile picha yake alikuwa amefungwa kamba na nini, watu wakawa wanasema like oh my God, mmekumbuka?
Azo.
Ben Paul.
Yes, ili trend, ili trend, ili trend.
Ile jiteke sini.
Na tena kipindi hicho nilikuwa mambo ya utekaji tekaji na nini.
Tatu. Huyu jiteke vipi?
Tatu. Hebu imbe tatu kidogo.
Alikuwa
Mimi sikumbuki.
Alikuwa Gigy Money, alikuwa kwenye video, alikuwa video vixen na hiyo video.
Sikumbuki. If I'm not mistaken, yes.
kama mdogo wangu siku hizi una akili kadri unapokuwa.
Niko sawa, twende kwa
Hata
Yaani kweli
Clinton.
mimi mbona unanipa hiyo?
umenichanganya, umeniacha pale ujue.
No, I know, right?
Nimepata hii swali ambayo
Haya, mimi nenda kwangu. Msanii gani ambaye amewahi kutupiwa nguo nje na mama mkwe wake?
Sio nguo hapo, weka wigi nje.
Kwa nitoe nguo hii?
Nguo toa.
Haya, msanii gani ambaye amewahi kutupiwa wigi nje na mama mkwe wake?
Sasa hilo la hao hao.
So, wigi.
Sio la, it was
na wewe pia.
Sasa sina wigi wapi na wapi?
ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa
Sasa wewe hujui.
Eh?
Wewe afu wewe kwani usijue haya mambo?
Wewe gwiji unasikia nani Kaso?
Hmm?
Gwiji ni vitu wanavaga juu.
Wigi nalijua ndio.
sio gwiji.
Si manywele kama sio alivaa juzi ile kama ilikuwa ni nini?
Umesema gwiji, sawa ni wigi, wewe
Nini?
Sio wigi, ni wigi.
umesema gwiji.
Ah, mimi najua gwiji, mimi sijui na jina wigi nashindaga sana. Gwiji si.
Gwiji.
Ni nani alitupiwa na mama?
Jamani.
Haya, ni msanii gani? Ni msanii gani ambaye aliwahi kutupiwa nini nini?
Mimi ndo nimeuliza swali, sema sitakuwa jibu mtu.
Brian.
Nyie ndio mnatakiwa, nyie ndio. Why are you calling Brian?
No, I was like najaribu
Kaso jua mimi swali nimeuliza je mjibu.
Brian, don't cheat on me.
Wewe unajua?
Ah, mimi simuuliza swali.
Brian.
Mimi nimeuliza.
Ah, jamani, msanii gani ambaye aliwahi kutupiwa, aliwahi kupata skendo? Actually hizi tunaongelea skendo ambazo zilitokea.
Ni skendo ya kutupiwa wigi.
Skendo hii bana ilimkuta mwanadada Hamisa Mobetto kipindi hicho ambapo alikuwa na date na Diamond Platnumz.
Okay.
Na kumbuka ikatokea skendo kwamba alitupiwa wigi lake nje. Na kama mnakumbuka kipindi cha Zari the Boss Lady bado alikuwa anatoka na Diamond, alright? Mpaka kuna hereni zilikuwa zimeachwa kwenye nyumba, umeelewa? Na nini, so that happened.
Naona uko deep huyo.
Yuko vizuri?
Eh bwana, uko deep sana.
Niko deep, yes.
Era, yera, yera.
Yes, hiyo
Kwa
Hey, hiyo ni
ilikuwa ni
hiyo
Hamisa Mobeto.
Hamisa.
wigi ukatupwa.
Wigi ukatupwa nje.
Hiyo ni Hamisa Mobeto eh?
Usikiwa naitupa kule.
Hiyo ilikuwa ni Hamisa, yes.
Jamani, jamani, Brian uliniachaje
Hapo kwa nini umeniacha tena? Sijawahi kujua hiyo.
Haya jamani,
Brian?
Yeah.
twendeni.
Ah, kumbe okay, sikia Kaso.
Twende kwa Castro.
Ah, no.
Samahani. No, Suzu kuna kitu muongee. Nani Seche ameongea kumbe Brian Transmission anakupaga majibu ya vitu. Unasikia anamwambia anasema vipi?
Hapana.
Brian, hii umeniachaje kuni yaani kama kajisahau karopoka.
Ah!
Si ndio maana nimesema Brian ananicheat.
Brian, hii wako
Brian hajakucheat.
Huh.
transmission fa shughuli yako.
Yaani mpaka leo, mpaka sasa hivi hajaniambia chochote.
He cheated on me.
Katulia.
Aya, sawa, tunaendelea.
Jamani, twendeni. Ni msanii au mtangazaji gani amewahi kumpiga msanii kwenye stage?
Ah.
Sema ukweli jamani.
Si nani Adam Chovu na nani?
Na nani?
Na yule anaitwaje Mbasha.
Nambasha.
Yeah. Hii Clinton hujui.
Hiyo si rahisi.
Yaani no, licha hivyo alivyoongea, sio na mchomo naona mbasha.
Aliwahi.
Yaani mdomo wake alivyotoka.
Ah, hiyo si naijua hiyo. Hiyo naijua mpaka mimi naijua.
That is very easy. Aya, twende.
Yeah, hiyo ni nzuri.
Haya, naomba nipite na ya pili ili ukimaliza umemaliza.
Nyingine. Yeah.
Ni ya pili kwake.
Msanii gani ambaye amewahi kumiliki Range lakini Range hiyo ikakamatwa kwa madai kwa
Ni kimoja.
Yeah.
haikulipiwa kodi?
Ni msanii gani nchini Tanzania ambaye, niliweke tu sawa, aliwahi kumiliki Range, ilikuwa ni ya rangi ya silver kama sijakosea. Yes, kama rangi hii hapa ilikuwa ndo rangi hiyo. Halafu msanii huyo siku si nyingi Range hiyo ikakamatwa. Baada ya kukamatwa ikakaa Central pale muda mrefu sana jamani.
Sio Range.
Ilikuwa ni Range,
Discover.
Ni Discover.
ilikuwa sio Discovery, ilikuwa ni Range.
Okay.
So Discover.
Ilikuwa ni Range, ilikuwa sio Discovery, ilikuwa ni Range.
Kwa sababu naikumbuka hiyo ni ya Discover.
Unachanganya vitu viwili.
Kweli?
Hamisa Mobeto aliwahi kutudanganya kwamba amenunua Discovery.
Discover.
Kumbe ile Discovery amejizawadia. Kumbe ile Discovery ikaja ikajulikana kwamba ilikuwa sio ya kwake. Hiyo ni namba moja. Msanii ambaye aliwahi Kumiliki I mean, Range Rover, tukajua kama ni ya kwake, kumbe haikuwa imelipiwa, ilikuwa imeingia nchini kimiyeyusho.
Ah, okay. Wema Sepetu.
Alikuwa ni nani?
Wema Sepetu.
Ah, Wema Sepetu. Ah, Wema Sepetu.